Haya, assalamu alaikum. Tunaendelea na advanced biology na katika upande wa form 6 topics. Leo hii tunaangalia topic ya genetics. Genetic ni moja kati ya topics ambayo ni refu katika series ya advanced biology. Kwa upande wa form 6, genetic ndio topic ambayo ni refu zaidi kwa sababu ina mambo mengi zaidi ambayo unatakiwa kuyacover tayari, pamoja na reproduction. Ni topic ambayo zina mambo mengi na ni refu, unatakiwa utumie muda mkubwa katika kuzisoma ili kuweza kuzimaster vizuri, sawa. Kwa hiyo general kwamba genetic sio topic ngumu tayari, sio topic ngumu kwa sababu ni topic ambayo ipo ki drinking na ki concept zaidi. Kuna part ambayo ni molecular genetic ambayo hiyo zaidi ina base katika drinking na understanding kidogo, lakini katika kesi za maswali ya Mendelian genetics yani inatumika understanding tu kidogo, na usitarajie kukosa swali la Mendelian genetics kwa sababu ni maswali ambayo siku zote najirudia hayo kwa hayo, na ni maswali ambayo concept zake ndio hizo hizo. Yani likitoka swali kwenye mtihani ukiona ni swali la kucross la Mendelian genetics, basi furahi kabisa, kwa sababu hakuna swali gumu ambalo utakutana nalo kama umeisoma hii topic vizuri, hasa umezingatia kwa kadiri ambavyo Allah atatuwezesha kwa pamoja. Ikiwa kama utazingatia, basi hakuna swali ambalo litakushinda la ku either la kucross au la kuexplain, kwa sababu tutapeana tricks pamoja na techniques za kuhakikisha kwamba kila mmoja hii topic anaimaster vizuri kama tunavyosaidiana katika topic nyingine inshallah. Haya, kwa tuanze na genetics. Kwanza genetics by definition, genetic kama yeye kwamba is a biological study au ni branch of biology, ni tawi la biology. Tumeelewa vizuri eh? Is a branch of biology. Kalamu iko wapi? Kwa is a biological study, ni study ya kibiolojia au ni branch of biology which deals, ambayo branch hii ya biology ina deal na masuala ya heredity and variation. Tayari heredity and variation. Heredity hizi ni tabia za kiurithi. Kwa mfano baba alikuwa ni mweupe na wewe mtoto kuzaliwa kuwa ni mweupe. Tayari baba ni mweusi na wewe mtoto kuwa mweusi. Pale nasema kwamba sifa ile ni heredity, umerisi. Tumeelewa vizuri eh? Lakini pia and variation. Variation maana yake kuonesha utofauti baina ya parents pamoja na watoto wengine katika familia. Tayari kwa mfano wewe mtoto ni mwekundu, lakini ukiangalia baba ni mweusi na mama ni mweusi, watoto wengine wenzako wote ni weusi, wewe peke yako ni mwekundu. Kwa pale wewe umeonesha nini? Ile variation, umeonesha utofauti. Tumeelewa vizuri? Au by definition tunasema kwamba heredity is a possession of characteristic, ni kuwa na tabia similar to those of the parent, tabia ambazo ni sawa sawa na za wazazi and other offspring, pamoja na watoto wengine. Pale itasema kwamba umerisi, maana yake ni heredity. Kwa una tabia ambazo ni sawa sawa na tabia za wazazi tayari, lakini pia na watoto wengine katika familia. Tumeelewa vizuri eh? Haya. Lakini variation, hasa variation ni utofauti. Tumeelewa vizuri, kama ilivyo variation ni stand kwa utofauti, maana yake halisia, si ndio kwa Kiswahili. Kwa variation is a possession of characteristic, ni kuwa na sifa au tabia different from those of the parent and other offspring, tabia ambazo ni tofauti tayari from those of the parent and other offspring. Ndio kama hivyo, yani mtoto umekuwa mwekundu, lakini ukiangalia wazazi ni weusi, lakini na other offspring, wale wadogo zako makaka zako wengine wao ukiangalia nao nini kwamba wako vipi, ni weusi. Kwa pale umeonyesha variation from the parent also from other offspring. Haya, kwa hiyo genetic tutaisoma katika mfumo wa aina mbili, tutaigawa katika makundi makuu mawili kama ilivyogaiwa na modern biologist kwamba kuna molecular genetics lakini pia kuna Mendelian genetics. Tumeelewa vizuri? Yaani sijui hata nikwambie ipi rahisi. Kwa sababu hii molecular genetics hizi ni marks za bure, maswali yake hii ni ngawira. Tayari ngawira maana yake pata sote. Yaani swali la molecular genetics kila mtu anapata. Tumeelewa vizuri? Kila mtu anapata swali la molecular genetics. Swali la Mendelian genetics ni swali ambalo linahitaji mazoea na understanding kidogo. Yaani una understand zile concept halafu unafanya maswali ili kupata mazoea. Hakuna swali la Mendelian genetics, swali la kucross. Watu wanafeli, wanashindwa kujua technique za maswali ya kucross. Maswali yale unapewa namba, fanya crossing, watu wanawashinda kutokana kwa topics mtu anaisoma juu juu. Lakini insha Allah kila mmoja atapata kuifahamu vizuri na atapata kuifanyia maswali, kila atakuwa na uwezo wa kuifanyia maswali vizuri. Yani swali lote litakalokuja kila mmoja atakuwa na uwezo wa kulihandle. Haya. Kwa tuanze na hii molecular genetics. Kwa tuanze na molecular genetics. Tayari molecular genetics, tukimaliza molecular genetics tutaingia katika Mendelian genetics. Katika molecular genetics humu tutakava vipengele vingi. Tutazungumzia DNA, structure of DNA, tutazungumzia protein synthesis, tutazungumzia masuala ya mutation. Tayari mambo ya mutation, tutazungumzia variation, tutazungumzia pia masuala ya genetic engineering, sawa. Kwa yote hayo tutayakava katika hii molecular genetics.
Kwa hiyo tunaanza na molecular genetic. Haya,